SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Mvua ambazo zinazoendelea kunyesha visiwani Zanzibar zimepelekea kuleta athari ya uharibifu wa miundombinu mbalimbali huko Bububu Kihinani, wilaya Magharibi. Wakizungumza na SNTV Online, wananchi wa maeneo hayo wamesema kipindi cha nyuma kulikuwa kuna misingi ambayo ilikuwa inapitisha maji hayo ya mvua, lakini kwa sasa baada ya kujengwa barabara hiyo imepelekea kuziba na kupelekea kutokea mafuriko ya uharibifu wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara kuharibika, nyumba kujaa maji na kupelekea kuleta athari kubwa.
Mvua imesababishwa na ujengaji wa barabara. Ujengaji wa barabara kidogo naweza nikasema ni mbovu, kwa sababu walipokuwa wanajenga tumewambia kwamba huu ni msingi wa maji tayari, wakasema kuwa watafanya maarifa, lakini hatujaona maarifa waliofanya. Wametutia baada ya kutia fusi, hatima yake ndo kama hivi nyumba zimepata madhara mingi sana. Ndo kama hivi shimo la maji machafu imeharibika, na jiko, ukuta wa nyumba umepasuka. Yaani shoti mtihani, athari nyingi tu kupitia kwangu mimi na kwa wenzangu.
Vitu tele vimeharibika, umefahamu, na nguo, viatu vyote vimetoka, maji yako mpaka chumbani kwangu, kuku wangu wote wamekufa, wameburuka. Haya toka tulipohamia hapa hayajawahi kupita hata siku moja, isipokuwa nini kwa barabara. Ilipojengwa barabara walipotufanyia juzi, hawajaitoa msingi, ndo maji yote yametuathiri. Wangu kwa serikali watusaidie kadiri ya uwezo wao, kwa sababu tumeathirika na watoto sasa hivi wanataka chai, hata pa kupikia hakuna.
Diwani wa wadi ya Bububu Kihinani, Nyange Haji Haji, amesema huko nyuma hakukuwa na historia ya kujaa maji au kuleta maafa katika eneo hilo, ila kilichopelekea ni ujenzi wa barabara hiyo.
Mimi ni diwani wa wadi ya Kihinani, kwa jina naitwa Nyange Haji wa Haji. Kweli mafuriko haya yamesababishwa na miundombinu ambayo sasa hivi mitaro hii inajengwa, kwa sababu mwingi kama pale hakuna historia ya kukatisha maji pale ya nyumba ile na mwinginemo, lakini kutokana na miundombinu ambayo sasa hivi kuna matengenezo ya barabara yalifanya maji kutoboa njia za hafla na kusababisha majumba, baadhi ya majumba kuanguka. Yaani baada ya kutokea hili, kwa kweli hatukujua kwanza kama litatokezea, lakini kazi ya Mungu imetokezea haya. Kwa hiyo kwa hapa Kihinani ni mara ya mwanzo kutokezea kama haya. Mara nyingi mvua zinanyesha, lakini maji yanakwenda na hayakatishi ambavyo mle mmebomoleka kama tunavyosema. Wito wangu kwa serikali kuu kwamba kuwatizama hawa wananchi kwa jicho la huruma, pamoja na wananchi, kipindi hiki ni kipindi kigumu. Sasa tunatakiwa tuwe na ustahimilivu, tuvute subira. Bila shaka serikali itawaangalia na hatua za utekelezaji zitafuata.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano, Uchukuzi, Mustafa Aboud Jumbe amesema ujenzi wa barabara hiyo haukusababishwa kutokea kwa maafa. Tatizo lilikuwepo ni mvua kuwa kubwa na wizara ina mipango ya kuweka madaraja katika maeneo tofauti.
Haukusababisha mvua, isipokuwa tunajenga kuondosha tatizo la njia na maji kutuama kwenye barabara. Ujenzi unaendelea, lakini hatuwezi kujenga na mvua. Ndio maana leo mkandarasi kasimama sasa hivi, lakini ikipungua mvua anaendelea na kazi, na tunaangalia hizi changamoto zinazotokea ili tutakapojenga turekebishe, kwa sababu swala kubwa hapa ni ujenzi wa barabara. Barabara inajengwa na mkandarasi yupo, vifaa vyake vile pale. Tatizo kubwa ni kwamba hali ya hewa kama hii tunafanya, haya ni mambo ya Mungu, ni rehema zake Mwenyezi Mungu mwenyewe katuletea mvua kubwa, na sio hapa tu, mote humo.
Katibu huyo ametoa wito kwa wananchi kuwa na subra na amewataka kuacha kujenga maeneo ambayo hayatakiwi kujenga.
Wawe na subira, wawe na subira, wawe na subira, wawe na subira. Haya yote ni mambo ya, narudia pale pale, haya yote ni mambo ya rehema za Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Bakari bin Abdullah, SNTV Online.